Kenya yetu. Na there is somebody who came here to joke, to interfere me. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya Jimmy Wanjigi, kama ana support maandamano ama support. Mr. Speaker, tunajiuliza katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba sisi kama vijana, wakati Uhuru Kenyatta amekuwa president, hatukuona hata siku moja Mount Kenya wakienda maandamano, hatukuona hata dakika moja.
Mani tugo nang'o?
Haujaisikia ati Meru, Murang'a, Karatina, Gatundu watu wako kwa barabara wanaandamana. Lakini huu uongozi ya William Samoei Ruto ndio Wakikuyu wameona waandamani. Ni nini hiyo imebadilika? Mimi niliuliza watu wa Mount Kenya, although kuna marafiki wangu Mount Kenya wachanda na pete, nauliza watu wa Mount Kenya, ni nini hiyo imebadilika kati ya Uhuru Kenyatta na Ruto ako kwa ofisi? Nini hiyo mumekosa? Kwa sababu mmekuwa president for long. Muachie watu wengine pia washerekee hiyo matunda. Mr. Speaker, Jimmy Wanjigi, kando na kuwa mambo ati yeye ni mtu wa Central ama yeye ni mtu wa wapi? Mr. Speaker, Jimmy Wanjigi, ile nyumba yake, nyumba ya Jimmy Wanjigi ni kama ile ndege Obama alikuja naye hapa Kenya, Air Force One.
Nyumba namba 2.
Ati Jimmy Wanjigi alikimbizana na maaskari, geti ikafunguka, akaingia kwa nyumba chwap, hakuna mtu kumshika. Mr. Speaker, hata ukuta wa Jimmy Wanjigi ameweka face yake, akiangalia ukuta hivi inafunguka, anaingia inajilock. Watu wako na pesa, Mr. Speaker, na Jimmy Wanjigi ametengeneza barabara chini ya nyumba yake. Chini, sasa wacha juu, chini ya nyumba Jimmy Wanjigi ameweka barabara, na huko kuna sitting room, kuna bedroom, kuna workshop, kuna kila kitu hapo ndani. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, ukitaka Jimmy Wanjigi usimwendee kwake, kwake huwezi mshika. Na Jimmy Wanjigi, Mr. Speaker, kuna mahali room nyingine kisu zinaitanga pangaria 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 pangaria. Ukifika hapo shingo inaenda kando. So Mr. Speaker, mimi kama nitakosa nisikie DCI wananitafuta venye Omosha amesema, nita make sure nikuwe na namba ya Jimmy Wanjigi. Huko nitakaa mwaka mzima. Nikimalizia, tuliona jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda kuona Jimmy Wanjigi. Baba Raila Odinga ako na roho ya utu. Angalia yangu umemfanyia nini? Umeongea nini? Sasa zile huko kwa mtego, anakuja kukutoa kwa mtego. Na venye Raila alienda huko, hautasikia story ya Jimmy Wanjigi. Nataka Jimmy Wanjigi, vijana wale walishikwa kutoka hapa Jacaranda, wale ambao walikuwa wanakugadi watolewe Monday immediately without condition, kwa sababu hamwezi enda kudefend mtu bilionea. Na hapo ndio vijana tujifunze. Jimmy Wanjigi angeambia Raila, Raila apige wapige huko simu, hao vijana wangeachiliwa. Hapo ndio vijana tunajifunza, ukipewa 500 jua hiyo 500 haitakushikia bondi kule, na usiende, na ukienda utaona cha mtema kuni.
Kula na usiende.
Murkomen, chukua huyu kijana wa Gen Z anaitwa.